Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. By the way, tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote zitakuwa zinakufikia. Hii ni kumaanisha pia kwamba utakuwa karibu na sisi, lakini pia ni vyema zaidi utufuatilie Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, kama ilivyo ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende kukuomba niazime macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale ambayo yamejiri kupitia viwanja mbalimbali vya michezo vya kitaifa lakini pia vya kimataifa. Hapa tukianzia nyumbani na pale Msimbazi tunaambiwa Luis atoboa siri tishio namba linavyompasua kichwa Simba. Wana kwamba wakati mashabiki wa Simba wakiamini Luis Miquissone ni moja kati ya mkombozi wao, winga huyo amesema ana changamoto ya kupigania namba kikosini hapo. Ni kwamba kiwango cha nyota huyo wa zamani wa UD Songo, mshambuliaji wa kule Msumbiji, kimewakuna sana mashabiki wa Simba na wanamuona ni Meddie Kagere mpya kabisa ndani ya Simba Sport Club. Licha ya kufunga mabao matatu akiachwa mbali na Kagere, Luis Miquissone ameonyesha uwezo ambao Simba haiwezi kujuta kumsajili katika dirisha dogo la Januari mwaka huu. Miquissone alithibitisha ubora wake katika mchezo dhidi ya Yanga licha ya kufungwa bao 1-0. Kipa wa Yanga Metacha Mnata anakumbuka vyema kiki za winga huyo ambaye anatumia miguu yote miwili. Akizungumza na Talent Sport, mchezaji huyo amesema anataka kuifungia Simba mabao kwa kuwa ana kipaji cha kucheza soka ya ushindani. Anasema Simba wakati wananisajili nilikuwa katikati ya likizo baada ya msimu wa mashindano kumalizika. Natumia muda zaidi kufanya mazoezi ya nguvu ili kuwa fiti kimwili na kiakili pia. Anasema naendelea kuimarika, lakini bado sijafikia pale ambapo natamani kujiona nacheza katika kiwango kama kile ambacho niliwavutia Simba mpaka wakanisajili. Siku nyingi nitakuwa katika ubora huo, ndivyo alivyoweza kusema winga huyo matata. Luis anasema licha ya kusajiliwa akitokea nje lakini nafasi yake ya kiungo wa pembeni imekuwa na changamoto kubwa ya kupata namba kikosini hapo, lakini pia kikosi cha kwanza. Nafasi ya Luis ina wachezaji Shiza Kichuya, Ibrahim Ajib, Clatous Chama, Hassan Dilunga, Deo Kanda, Rashidi Juma na wengineo kulingana na mahitaji ya kocha Sven Vandenbroeck. Luis anasema kuwa hawezi kubweteka kwa kuwa kazi yake ni soka, atapambana kupata namba kikosini hapo, lakini pia kikosi cha kwanza licha ya kuwepo changamoto kubwa. Anasema nitapoteza nafasi kama nitafanya mzaha katika mechi au mazoezi, hali haitakuwa nzuri kwangu kwa sababu timu yetu ina wachezaji wengi hodari. Anatakiwa kupambana kushindania namba hiyo, ndivyo alivyoweza kusema Luis Miquissone, wengi wanamuita Konde Boy. Lakini pia anasema wachezaji wanaocheza ligi wanacheza vyema na wamekuwa wana changamoto nzuri kwa timu zao, akiwemo Morrison wa Yanga. Anasema wachezaji wanaocheza ligi ni hodari, ndio maana tunacheza katika daraja moja. Nadhani si sahihi kumzungumzia mchezaji fulani, ndivyo alivyoweza kumaliza Miquissone. Anasema mabao matatu ambayo amefunga mpaka sasa katika ligi si kwamba atakuwa ameishia hapo, hapana. Malengo yake ni kufunga mengi zaidi, lakini awe amehusika katika mabao ambayo wafungaji wamefunga wachezaji wengine kwa namna ya kutoa pass za mwisho, means assist. Anasema hata kama nimeingia katika timu kwenye dirisha dogo huku nikionekana kuwa bado sipo fiti, najiona naweza kufunga mabao mengi zaidi ya hayo ambayo nimeweza kufunga katika mchezo ambayo imebaki, lakini vile vile ni kuwa mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha timu ama mchezaji muhimu ndani ya kikosi changu cha timu yangu kwa maana ya kutoa changamoto ya kutosha. Ndivyo alivyomaliza Luis Miquissone ambaye wengi wanamuita Konde Boy. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kwa upande wa habari nyingine tena, inaniambia kwamba
Kumbe Abdi Banda alipoteza amani alipohisiwa na corona. Ugonjwa huu unakuwa ni tishio kabisa. Bwana, ni kwamba Abdi Banda, nyota wa Tanzania anayekipigia ndani ya klabu ya Highlands Park ya nchini Afrika Kusini na inayoshiriki ligi kuu, amesema kuwa aliogopa alipohisiwa kwamba amepata virusi vya corona. Nyota huyo alitengwa na timu yake na kuwekwa chini ya uangalizi maalum wiki iliyopita kutokana na kuonekana akikohoa mara kwa mara, jambo lililofanya madaktari wamtenge mbali na wenzake na kumfanyia vipimo vya corona. Baada ya kufanyia vipimo vya corona, Banda aligundulika hana virusi hivyo, jambo ambalo limempa amani na ameendelea na shughuli zake kama kawaida kwa sasa. Anasema, nilipata hofu nilipohisiwa kwamba nina virusi vya corona, ukizingatia kwamba kulikuwa na maambukizi yameshaanza nchini Afrika Kusini. Nashukuru Mungu nilipopimwa nilikuwa salama, jambo ambalo linifanya niendelee kuwa na amani. Kwa sasa tunachukua tahadhari ya kujikinga na virusi hivyo vya corona, ambapo ligi kuu imesimamishwa. Pia hakuna kufanya mazoezi ya pamoja, kila mmoja anafanya yeye mwenyewe peke yake, ila tunaomba hili lipite, maisha yaendelee kuwa mazuri. Ndivyo alivyoweza kumaliza Banda. Hey, taki utani. Hai bwana, nizidi tu kukusisitiza kwamba hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, nikitazama pia upande wa habari nyingine, naambiwa mzungu Yanga autenga ubingwa wa ligi kuu bara, jumla jumla awapa Simba. Uongozi wa Yanga wamesema kuwa kwa sasa hauna mpango wa kutoa kombe la ligi kuu bara kutokana na kuachwa kwa pointi nyingi na mpinzani wao Simba ambaye anaongoza ligi kuu bara kwa sasa. Simba inaongoza ligi ikiwa na pointi 71 baada ya kucheza michezo 28, huku Yanga ikiwa nafasi ya tatu na pointi 51 ikiwa imecheza mechi 27. Pointi wameachana pointi 20, lakini mechi ni mbili, ni moja. Kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amesema kuwa kwa sasa ni lazima aseme ukweli kwamba kikosi chake hakina uwezo wa kutoa kombe la ligi kuu bara kutokana na kuachwa pointi nyingi na watani wao wa jadi Simba Sport Club. Anasema ukiwa kocha wakati mwingine unakuwa kwenye hali ambayo hakuna anayeweza kukuelewa kile ambacho utasema. Kwa mfano, muda huu nikisema sina uwezo wa kutoa kombe, wengi wanaweza kudhani nimekata tamaa. Hapana. Muda mwingine ni lazima niseme ukweli. Ukitazama mahali nilipo na wapinzani wangu walipo ni mbali, hivyo kazi yangu kubwa ni kuwajenga ama ni kujenga kikosi, lakini pia kuijenga kisaikolojia wachezaji ili wakati ujao sasa wawe na nguvu ya kulisaka kombe, ila kwa sasa tusubiri na tuone itakuwaje. Ndivyo alivyoweza kusema Eymael. Yanga imezidiwa kwa jumla ya pointi 20 na Simba ambapo ni mabingwa watetezi wa ligi ambayo imesimama kwa muda wa mwezi mmoja ili kupisha maambukizi ya virusi vya corona. Namna hiyo. Bwana, hii ni Talent Sport, Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, unaweza ukatana on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote zitakuwa zinakufikia. Lakini pia nipende kukushukuru kwa kunipa macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi ili kufahamu kitu gani ambacho nimeweza kukuandalia. Basi niseme sina la ziada kutoka Talent Online TV, Talent Sport. Nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.